Huko nchini Nigeria, kinachotrendi kwa sasa ni kifo cha binti ambaye ameuawa na mpenzi wake anaitwa Austa. Alikuwa anajihusisha na masuala ya urembo, beauty, fashion na vitu kama hivyo. Walikuwa hawajafunga ndoa. Mpenzi wake alikuwa na maisha fulani hivi safi, maisha fulani hivi ya kishua, unajua mtu wa ma private jet, mtu wa magari ya kifahari na vitu kama hivyo. Sasa ukipita sasa hivi kwenye peji ya Austa kuna comment nyingi sana kwenye posti ya juu kabisa ambayo wameipini pale juu, umeelewa? Na mpaka sasa hivi comment zinazidi kuporomoka, comment za sekunde 12, watu wakitaka kujua ni kitu gani ambacho kimesababisha kifo chake, kwa sababu mwili wake umekutwa hauna baadhi ya viungo, yani vimenyofolewa, mfano sehemu zake za siri, lakini pia maziwa, macho pia. Kwa hiyo mwili wake umekutwa umenyofolewa baadhi ya viungo kama hivyo. Kuna huyu anasema RIP, this is so painful, RIP beautiful, this can't be true Austa. Huyu akaweka emoji za kulia. Huyu anasema may we not rush our time and life, lesson to all, slay queen slay on, RIP. Why be say once person die e go get more followers. Huyu anazungumza kwamba kwa nini mtu akiwa amefariki ndipo anapopata followers wengi. Watu wanakuja pia wanaifollow hii page yake, lakini it is what it is. Huyu anasema painful young beautiful, rest in peace beautiful. Huyu anasema, akaweka emoji za kulia hapa. Huyu anasema OMG in the name of relationship too painful, akaweka emoji ya kulia kisha RIP. Kwa hiyo comment ni nyingi kweli kweli, mpaka sasa hivi hii posti ina comment 3930. Ni posti ambayo iliwekwa Disemba 16, 2021, umeelewa? Lakini Austa aliipini hii posti kwenye peji yake. Sasa hii posti kwa sasa inazidi kupata comments nyingi. Na huyu jamaa ambaye ameondoa uhai wa Austa, boyfriend wake, jamaa anaitwa Killer Boy Gram. Jamaa ni mtu wa blockchain developer. Kwa hiyo ukiangalia kwenye peji yake anaishi maisha tu fulani hivi ya kishua sana, magari fulani hivi makubwa, magari fulani hivi ya bei kali, anavaa brand pia, brand za nguo tofauti tofauti, umeelewa eh? Ni mtu wa bata pia na sehemu fulani hivi za gharama kubwa ama za bei kali. Sasa jamaa kupitia Insta story yake ameeleza kitu gani ambacho kimemfanya aondoe maisha ya mpenzi wake Austa, lakini pia anajutia kitu ambacho amekifanya kwa kuondoa maisha ya mpendwa wake huyo. So kupitia Insta story yake anazidi kuweka maelekezo ama anazidi kuonesha namna gani anajuta kuondoa maisha ya mpenzi wake. Kuna hii moja ameandika, I have failed myself, I have failed my mom, I have failed my family, oh Lord, can't believe this. So hapa anaeleza kwamba nimejifelisha mwenyewe, mama yangu, lakini pia familia yangu. E Mungu, siamini hichi ambacho nimekifanya. So ameeleza vitu vingi sana hapa, lakini kitu kikubwa ambacho kimeeleza ukweli ule ambao ameufanya ni hapa barua. Hii barua ameiweka pia kupitia hiyo Insta story yake. Ni barua ambayo alimwandikia mama mkwe wake baada tu ya matatizo kutokea kati yake pamoja na mpenzi wake Austa. Sio mke, alikuwa bado hajamuoa, ni mpenzi wake Austa. Kwa hiyo aliandika barua kwa mama mkwe wake akitaka kueleza hali ambayo ipo kati yake na Austa mpaka hapo walipofikia kutoa uhai. Sasa hii barua ina kisa chote ambacho kinaelezea kwa namna gani mpaka ikafikia hiyo hapo point. So anasema, I'm deep soul and pained to the heart, things result this way. I never intended to take my beloved Austa life. I love her so much and I'm in so much pains and have been suicidal. Hapa anachokisema ni kwamba hichi ambacho kimetokea ni kweli, anaomba msamaha kwa mama mkwe wake. Anasema nisamehe sana kwa maumivu ambayo nimekupa, sikupanga kuyaondoa maisha ya Austa, nilimpenda sana, nina maumivu makali na nafikiria kujiua. Ameandika hivyo, anasema it was a mistake and an accident as we got into a serious argument and a fight which led to her killing knives. Kwa hiyo anasema kwamba Ilikuwa ni kosa na ajali, tuliingia katika malumbano makubwa na kupigana, ndipo ikapelekea yeye kwenda kubeba visu. Unajua katika hayo malumbano inaonekana mtoto wa kike akaona njia pekee ya kujitetea ni kwenda kufuata kisu. Umenielewa vizuri eh? Anaendelea hapo kwa kusema kwamba I'm not a bad person, I'm not a criminal, I'm not ritualist and nothing like all you have said. Anasema kwamba mimi sio mtu mbaya, lakini pia anasema kwamba mimi sio mtu mhalifu, lakini pia akasema kwamba mimi sio mtu wa makafara, kwa sababu maiti ya mpenzi wake imekutwa haina viungo. Kwa hiyo habari ambayo ina trendi kwa sasa Nigeria, inaonekana kama jamaa anahusishwa na hizo mambo za kutoa makafara na nini, kwa sababu viungo vya mwili wa aliyekuwa mpenzi wake huyo baadhi havipo. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo anasema kwamba mimi sio mtu wa makafara, mimi sio mtu mhalifu, umenielewa, lakini pia mimi sio mtu mbaya, umenielewa. So anaendelea hapa, I have never killed my life before and also my cousin wasn't aware in the first place and he might have run away out of fear when he found out, I guess, but was never an accomplice or knows anything. Hapa inavyoonekana ni kwamba kuna binamu yake ambaye alikuwa anaishi naye, lakini pia kutokana na habari zinavyotembea huyo binamu yake pia anahusishwa na haya mauaji. Kwa hiyo hapa kwenye huu ujumbe ambao amemtumia huyu mama mkwe wake, anamwambia kwamba sikuwahi kufanya mauaji yoyote hapo mwanzo, lakini pia binamu yangu hahusiki kabisa na alikuwa hajui kuhusiana na hili swala tokea mwanzo. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo baada ya hili tukio kutokea, yeye alikimbia kwa uoga hivyo. Kwa hiyo yeye hahusiki na kitu chochote kuhusiana na hichi ambacho mimi nimekifanya. For days I have been trying to kill myself. I put you on confidence with my uncle to break the news to you both at the same time about what happened, but you never joined the call and I was dumbfounded to speak only my uncle at that point. Sasa hapa anamwambia kwamba baada ya hili swala kutokea, nilihitaji kuwaeleza hichi kitu kwa pamoja, yani wewe mama mkwe pamoja na mjomba wangu. Kwa hiyo nilitaka kuwaunganisha kwenye simu ya pamoja, lakini kwa bahati mbaya mama mkwe haukupokea simu. Kaona sio vema kumweleza mjomba pekee hili swala. Hakupata hiyo nafasi ya kumweleza mama mkwe kwa kile kitu ambacho alipanga kumweleza kutokana na hichi ambacho kimetokea. I have prayed and asked God to forgive me for this and I will willingly die and take any punishment you and your family choose. Au sio? So anasema kwamba nimemwomba Mungu na kumwomba nisamehe kwa hichi ambacho nimekifanya, na niko tayari kufa na kuchukua ama kuibeba adhabu yoyote ambayo wewe na familia yako mtaichagua kunipa. I want to do the right thing and give in as God has instructed after my prayer. Instead of running away, I will give in cause deep down I know my heart is cleaning and nothing was intentional, as there is no way I would put myself in such situation knowing I will be ruined in life. Hapa anachokisema ni kwamba nahitaji kufanya kitu sahihi ambacho Mungu amenielekeza. Mungu amenipa maelezo ni kitu gani sahihi cha kukifanya, na alichoniambia Mungu kwamba kitu sahihi cha kufanya ni kwamba nijisalimishe mwenyewe, kwa sababu mimi ni mtu safi, moyo wangu pia ni safi, na hichi ambacho nimekifanya hakikuwa kusudio langu, lakini imetokea tu kwa hali fulani ambayo sikupanga kuyaharibu maisha yangu, lakini pia maisha ya mpendwa wangu. So anasema I will call my people tomorrow and break the news to them too by myself, then turn myself in. Kwa anasema kwamba nitawapigia watu wangu kesho na kuelekeza kila kitu namna gani ambavyo ilikuwa, lakini pia nataka kujisalimisha mwenyewe kama vile Mungu ambavyo amenielekeza nifanye. Please forgive me mom, I have failed you and I have failed my own mom that gave birth to me. Please forgive me, I will pay. So anamwambia tafadhali mama mkwe, naomba unisamee, nimeifedhehesha familia yangu Nimemfedhehesha mama yangu ambaye amenizaa, nimekufedhehesha wewe pia, lakini nakuahidi nitalipa kifo cha Austa ama kifo cha mpendo wangu. I'm not saying all this to escape death. I'm in pain and the only thing I pray is you find a place in your heart to forgive me. Anasema kwamba sisemi haya yote kwa sababu nakikimbia kifo. Hapana, niko kwenye maumivu, lakini kitu kikubwa ambacho ninakiomba kwako ni nafasi ya kupata msamaha kutokea kwako. Ni kitu ambacho kimetrendi sana nchini Nigeria, au sio bana? Na hii ni barua ambayo jamaa aliiandika, amini ni message ya kawaida, lakini ame screenshot ameweka kupitia Insta story yake. Ni barua ambayo amemwandikia mama mkwe wake kueleza kile ambacho kimetokea kati yake na mpendo wake Austa na mpaka kufikia kutoa maisha yake. Lakini ukifuatilia Insta story yake inaonekana vitu vingi ambavyo ameviandika. Anasema look at me now God. So anasema Mungu nisimamie kwa sasa. I'm not bad person. I swear I'm not bad person, but with what has happened, I think I deserve nothing but death. I will gladly die by hanging, by shooting, whichever way fate has for me, I am willing. Sasa anasema kwamba mimi sio mtu mbaya, lakini kwa hichi ambacho kimetokea ama nimekifanya, nastahili aina yoyote ya kifo. Yani niko tayari kufa hata kwa kunyongwa, hata kwa kupigwa risasi, kifo chochote ambacho nyie mtaona kinafaa, mimi niko tayari. So anaendelea tena kwa kusema kwamba I want no sympathy, I want no pity. I'm too down and broken for what has happened and I deserve nothing but death. Yes, I truly do and want to for her soul to rest in peace. I will turn myself in a promise and she will get justice. Sasa hapa anasema kwamba ili roho yake ilale mahali pema peponi, kwamba nitalipa ahadi kama nilivyomtoa yeye uhai, na mimi pia inatakiwa nijitoe uhai. Jamaa ni kijana mdogo sana, ana umri wa miaka 26, lakini pia alikuwa na mafanikio makubwa ambayo ameyapata. Ukipita kwenye peji yake utaweza kuona anaitwa Killer Boy Gram. Hapa anaelezea sasa, I achieved so much at 26 years old. I had the world at my palm. Hapa anachozungumza ni kwamba nilipata mafanikio mengi sana nikiwa na umri wa miaka 26, na nilikuwa naishi tu yale maisha ambayo nilikuwa nayapenda. I won over 300 million naira or more on sport bet between last year to this year, which unbelievable. Kuna hizi pesa ambazo alizishinda kwenye hii michezo ya kubeti ni naira milioni 300, kitu ambacho yani huwezi kuamini. Kawini ameanza kuyaishi maisha yake, lakini it is what it is, ndio hivyo, ameshatoa uhai wa mpenzi wake, lakini pia anafikiria kujitoa uhai kwa sababu ni ahadi ambayo ameiweka. Ukipita kwenye hiyo peji yake ni vitu vingi ambavyo jamaa anavizungumza, lakini kitu kikubwa ambacho anakizungumza ni kwamba anajutia kile kitendo ambacho amekifanya. Umenielewa vizuri? So hivyo walikuwa kwenye malumbano, mwisho wa siku binti Austa ambaye kwa sasa ni marehemu akaenda akafuata visu, umenielewa? So ugomvi ukawa mkubwa, lakini kitu ambacho kinashangaza wengi ni kwa nini viungo vya mwili wa Austa vimetolewa. Mfano macho yake, sehemu zake za siri, lakini pia maziwa yake pia hayapo, yameondolewa kwenye huo mwili wake. Ni habari ambayo ina trendi kwa sasa nchini Nigeria, kwenye kila page ambayo utajaribu kuscroll ama kupita huko utaona, lakini pia unaweza ukapita kwenye akaunti yake mwenyewe pia, jamaa anaitwa Killer Boy Gram. Ukiangalia kupitia Insta story yake unakutana nazo hivi, ni vitu vingi ambavyo ameviandika pale, au sio bana? Jamaa ana regret ama anajutia. Karibu sana, hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Wewe pia unaweza ukaweka comment kupitia kisa hiki, ni kitu gani ambacho umejifunza, kwa sababu tunajifunza kutokana na kusikiliza stori za watu. Tuambie kwenye comment ni kitu gani ambacho umejifunza kupitia kisa hiki cha Boy Gram pamoja na mpenzi wake Austa. Hapa ni VOT Media, see you next time.